Mambo ni vipi watu wangu wa nguvu, I hope mko poa kabisa. Leo nimekusogezea simulizi moja kali inayomhusu bwana mdogo mmoja kutoka kwenye familia ya kimaskini mwenye ndoto ya kuwa mchezaji maarufu wa mpira wa miguu. Si kwa sifa tu, bali kwa ajili ya kuinua familia yake na kuleta heshima kwenye kijiji chake. Hii siyo hadithi ya mpira tu, hii ni hadithi ya kuamini pale ambapo hakuna wa kukuamini, kupambana ukiwa peke yako na kukataa kuwa wa kawaida. Ni mimi wako Mr. Movie, kijana wa Kitanzania, mhamasishaji wa jamii na mpenzi wa sinema zenye nguvu na uwezo wa kubadilisha fikra katika jamii. Karibu tuianze safari hii ya ndoto, vikwazo na ushindi usiosahaulika. Simulizi yetu inaanzia kwenye kijiji kimoja nchini Guinea. Tunamwona bwana mdogo mmoja aitwaye Bandian, unaweza kumuita Farmer Boy, yani kijana kutoka kijijini. Bwana mdogo huyu kwenye familia yake wapo watoto watatu, yani yeye pamoja na ndugu zake wawili, mmoja aitwaye Kenny Madi na mwingine ni dada yake kwa jina la Fanta anayeishi town. Baba yao mzazi anaitwa Musa ambaye amebahatika kuoa wakiwa wawili, na hii ni kwa sababu ya umaskini tu, vinginevyo angekuwa na wake zaidi ya hapo. Bi mkubwa anaitwa Diana ambaye ni mama yake Fanta na bwana mdogo Bandian. Bi mdogo yani mke wa pili anaitwa Kani, unaweza kumuita mama wa mipasho, bingwa wa visirani sijapata kuona, ambaye ni mama yake mzazi na Kenny Madi. Licha ya kuwa maskini, bwana mdogo Bandian ana ndoto ya kuja kuwa mchezaji mkubwa wa mpira wa miguu ili kuja kuikomboa familia yake na kukipa heshima kijiji chake. Asubuhi inapofika, bwana mdogo Bandian ndio wa kwanza kuamka kwao. Humwamsha ndugu yake Kenny Madi ili wajiandae kwenda shuleni. Na kabla hajaondoka, ni lazima kwanza amjulie mama yake hali. Umeamkaje mama yangu? Sijambo mtoto wangu, ni muda wa kwenda shuleni sasa. Kuwa makini mtoto wangu, Mungu awatangulie. Sawa mama, asante. Kenny Madi, tuondoke. Basi wanaondoka pa. Bwana mdogo huyu kabla hawajaenda shuleni pamoja na ndugu yake Kenny Madi huwa wanachukua kuni na kwenda kuziuza sokoni, na pesa inayopatikana huiweka kama akiba kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mahitaji yao madogo madogo, ikiwemo ni pamoja na kununua mpira wa ngozi watakaotumia kuchezea, maana kwa wakati huo walikuwa wakitumia mpira wa kufumwa na kamba, Waswahili wenyewe wanauita sodo. Baada ya kuuza kuni, wanakimbia chapchap ili kuwahi shuleni wakiwa na benchi lao la kukalia, maana shule wanayosomea ina uhaba wa viti, hivyo wanafunzi wote ni lazima waende na viti vyao vya kukalia. Wanafanikiwa kufika darasani na masomo yanaendelea kama kawaida. Kutokana na bwana mdogo kuwa na ndoto ya kuja kuwa mchezaji mkubwa wa mpira wa miguu, hivyo basi katika safari ya kulikamilisha hilo ikabidi ahitaji nguvu pia kutoka kwa mtaalamu wa tiba za asili aitwaye Saraa. Mtaalamu huyu ni moja kati ya waganga wa jadi wanaoaminika sana hapo kijijini, na ili akushughulikie vizuri shida yako unabidi kupeleka sadaka ya kuku. Basi bana, bwana mdogo Bandian baada ya kutoka shuleni anawachukua wenzake na kwenda kuiba kuku kwa mzee mmoja aitwaye Siaki ambaye ni mfua vyuma maarufu kijijini hapo. Basi bana, kabwana mdogo Bandian kananyata taratibu na wavu wake na kufanikiwa kuiba kuku yule kwa ustadi wa hali ya juu. Wenzake wanatangulia ili kumpoteza maboya mzee wa watu, wakijifanya wanamsalimia, shikamoo mzee, shikamoo, marahaba marahaba. Mpaka mzee yule anashangaa, hawa watoto mbona wamekuwa na adabu namna hii? Maana sio kawaida yao. Bila kujua huku nyuma kuku zake zinaendelea kuisha bana. Baada ya wenzake kupita na kuua soo, basi na kabwana mdogo Bandian nako kanapita huku akiwa ameficha kuku juu ili asionekane. Anajifanya naye anasalimia pale, shikamoo mzee, marahaba marahaba, na kupita hivi. Tunatoka huko tunakuja kwa mganga wa kijiji Priest Sarah, unaweza kumuita mzee Kasongo. Tunamwona akiendelea na mandomboso yake kwa kubariki mguu wa bwana mdogo Bandian ili ukawe ni gula magoli, na hii ni baada ya kuletewa sadaka yake bana. Upande wa pili huku kuna huu kijana mimi nimempatia kwa jina la Baraka Mpenja kutokana na kupenda sanaa ya utangazaji hasa wa mpira wa miguu. Tunaona akiendelea kuripoti tukio lote. Mimi ni wako kipenzi Baraka Edson Mpenja, mwamba wa Manila, na hii ni Awesome Sports. Hivi sasa tupo kwa mganga bora ajaye kutokea mzee Kasongo mwenye uwezo wa kuongea na mizimu na ikamtii. Na hapa tunashuhudia akibariki miguu ya kijana huyu mdogo aitwaye Bandian, ikawa ni miguu yenye kasi zaidi ya Shadrack Boka, the Turbo Master kutoka timu ya wananchi, na kufunga magoli, yaani mpira wenyewe ukimwona umtii. Ngoja tumsikilize kijana huyu mwenye kipaji cha hali ya juu sijapata kuona anataka kutuambia nini. Nahitaji kuwa mchezaji mkubwa wa soka. Kidogo mzee Kasongo anawasitisha pale. Hebu acheni maneno maneno bana, vinginevyo mizimu haitapokea sadaka yenu. Nyie vipi bana? Mwisho mzee Kasongo anamaliza kazi yake na haraka haraka Bandian na wenzie wanatoka kwenye kilinge kile. Mzee Kasongo anamwambia kijana, kamatia irizi hii, tembea nayo popote uendapo, ifunge katika mkono wako na itakufanya ufunge magoli yasiyokuwa na idadi na utakuja kuwa mchezaji mkubwa Afrika. Chukua. Basi kanachukua pale na kusema asante.
Kumbe sio wao tu, hadi vijana wengine nao walikuwa wakipeleka kuku kwa mzee Kasongo ili wasaidiwe nao shida zao. Kwa hali hii kuku lazima ziishe kijijini. Mida baadaye bwana mdogo Bande na wenzake wanakutana na kuanza kulisakata kabumbu, huku Baraka Mpenja naye alikuwa live akitangaza mpira huo. Anakwenda Bandian, anachomoka vizuri kabisa wapinzani mithili ya mnyama chita, anaachia shuti kali pale. Goal! What a goal! This is Bandian brother, the icon of Africa. Anaachia shuti la mama mkanye mwanao na kufunga goli bora kabisa sijapata kuona. Hebu tuambie kijana, nini siri ya haya yote? Nahitaji kuwa mchezaji mkubwa wa mpira. Tunatoka huko tunamwona mama yake Bandian ambaye hali yake kiafya sio nzuri kabisa. Muda mwingi anakuwa amelala tu. Muda kidogo anatokea bi mdogo ambaye ni mama yake Kenimadi. Kama nilivyokuambia hapo awali, mama huu ni bingwa wa visirani sijapata kuona. Anafika na kumwekea chakula. Chakula hicho hapo, kazi kwako. Na kisha anaondoka. Wakati anatoka anakutana na mwanae Kenimadi pamoja na Bandian. We Kenimadi, nipatie pesa mlizoenda kuuza kuni leo. Mama sina, huku akimpasia mwenzake kisiri akazihifadhi. Ilipofika usiku, bwana mdogo Bandian akachukua pesa zile walizozipata kwa kuuza kuni na kuanza kuzihesabu ili kujua pato la siku hiyo. Baada ya kumaliza, anakwenda na kuanza kumlisha mama yake chakula. Kula mama. Bwana mdogo huyu anafanya hayo yote maana anajua yeye ndiye pekee aliyobaki wa kumhudumia mama yake, dada yake hayupo, anaishi mjini. Kuna kucha ni siku nyingine, ikiwa ni maeneo ya hospitali ndogo kijijini hapo. Tunamwona daktari wa kigeni aitwaye Madamu Asperini akiwa anaendelea kusimamia shughuli zake za kimatibabu kwa wagonjwa wote waliofika pale. Muda kidogo tunamwona bwana mdogo Bandian maeneo yale akiwa mnyonge kweli. Daktari yule anafika na kumuuliza, mama yako anaendeleaje? Bwana mdogo anasema, mama hali yake sio nzuri kabisa, bado anazidi kukohoa tu. Nimejaribu japo kumwambia aje kupata matibabu hospitalini, lakini baba yangu anakataa. Anahitaji atibiwe kwa tiba za asili. Basi daktari anamwambia bwana mdogo, usijali, tutatafuta njia na mama atapona, sawa? Bwana mdogo anasema kama ni pesa ya kulipia matibabu mimi ninayo, kikubwa mama yangu apone tu. Nimekuwa nikifanya kazi kila siku na kukusanya pesa kwa ajili ya kununua mpira, ila nitaitumia kama gharama ya kumtibisha mama yangu. Daktari anamwambia huna haja kijana wangu, huduma zote hapa za kiafya ni bure kwa kila mwananchi. Basi anakwenda ndani na kumchukulia dawa bwana mdogo kwa ajili ya mama yake. Basi daktari anachukua na kumpatia bwana mdogo dawa zile, huku akimsisitiza atunze pesa zake ili aje kununua mpira. Bwana mdogo anashukuru pale, asante daktari, ila kama utojali naomba unihifadhie pesa zangu, maana mke mdogo wa baba anataka kuzichukua. Basi daktari anakubali na kumhifadhia pesa zile. Tukija upande wa pili tunamwona mganga wa kijiji mzee Kasongo akiwa na usafiri wake wa baskeli. Mara anakutana na babake Bandian na mazungumzo hapa na pale tunaona akiendelea. Habari mzee mwenzangu? Nzuri. Babake na Bandian analalamika pale, hali kuwa ngumu kweli, mvua hazinyeshi, visima vimekauka na kilimo kimekuwa shida sana. Mzee Kasongo anamwambia ila mtoto wako ana kipaji kikubwa cha kucheza mpira, kama utamsimamia vizuri atakuja kukukomboa siku moja na kuleta heshima katika kijiji chetu. Ila babake Bandian anaonyesha hali ya kutokutaka kusikia kabisa habari hizo. Kidogo bwana mdogo Bandian na wenzie wanapita wakielekea uwanjani kucheza mpira, ila ghafla bi mdogo anawaita pale. Weke ni Madi, Bandian, hem njooni msaidie kubeba nyanya shambani. Mnaenda wapi huko? Nyonge wanarudi na kwenda kumsaidia kazi hiyo. Baadaye wanakwenda kulisha mifugo na wakiwa huko wanapata wasaa mzuri wa kujadiliana ni mpira gani wanunue. Mwisho wanashauriana waende sokoni kuulizia bei. Wanafanikiwa kufika sokoni. Duka la kwanza wanakuta inauza mipira ya plastiki, ila wao wanahitaji mpira wa ngozi, hivyo wanaondoka pale. Basi wanazunguka kwenye maduka mbalimbali bila mafanikio. Ni siku nyingine darasani tunaona mwalimu akifundisha somo la hesabu. Anasema ikiwa mpira unauza 80,000 ya Kifaransa na Kenimadi pamoja na Bandian wanakusanya kuni zenye kilo 70 kila siku. Kama tunavyojua, tani moja ya kuni ina thamani ya shilingi 7,900 za Kifaransa, na mkokoteni wanaotumia kubebea wanalipia ushuru wa 400 za Kifaransa kwa kila siku. Swali ni je, ni muda gani utawachukua Kenimadi na Bandian kuweza kupata pesa ya kununua mpira huo? Mwanafunzi mmoja ananyosha mkono na kujibu, samahani mwalimu, hivi kuna tani ngapi kwenye kilo? Basi wanafunzi ni kucheka pale. Mwalimu anasema ili Bandian na Kenimadi wafanikiwe kupata pesa hiyo, inabidi wafanye kazi ndani ya siku 52,287. Unafika muda wa kutoka darasani, bwana mdogo Bandian anakutana na wenzie na kuwauliza, hivi.
Hivi siku 52,287 ni sawa na miaka mingapi? Anajibiwa ni miaka mingi, basi inawakatisha tamaa kabisa ya kupata mpira huo. Baada ya kutoka shuleni, majukumu ya hapa na pale yanaendelea. Bwana mdogo Banden anakwenda na kuchukua kuni na mdogo mdogo anajivuta kuelekea kwao, ila uso wake ukiwa umejaa huzuni kweli kweli, na hii ni baada ya kuona hawezi tena kununua mpira. Kidogo anapita daktari yule wa kijiji na gari yake na kuisimamisha. Anamwita bwana mdogo na kumpatia zawadi ya mpira. Wow! Ghafla uso wa bwana mdogo unajawa na furaha tena, na hii ni baada ya kupewa mpira japo umeshatumika. Swali ni je, kupata mpira kwa bwana mdogo kutakuwa ndio mwanzo wa kutimiza ndoto yake au ndio utakuwa mwanzo wa matatizo? Mengi na mengi, na kusi usikose nafasi inayofuata. See you next time. Bye bye.